Leo tulikuwa kwenye kikao hiki na wadau wa elimu ambazo ni taasisi za kiraia TENMET, Mtandao wa Elimu Tanzania, kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali ya elimu. Na tunawashukuru sana kwa sababu Mtandao wa Elimu Tanzania imeendelea kuwa ni mtandao imara sana kwenye kusaidia utoaji wa elimu. Wamekuwa ni washauri wetu wazuri, lakini pia wamekuwa mawakili wetu wazuri kwenye kusimamia yale ambayo serikali nadhani yanatakiwa yatekelezwe. Na moja ya maeneo ambayo hapa wameyasema ni kwa jinsi gani tutaendelea kuwalinda watoto wa kike na wa kiume ambao wanatoka kwenye mazingira magumu. Na sisi serikali msimamo wetu ni kuhakikisha kwamba tutaendelea kuongeza miundombinu hasa mabweni na hostel kwa ajili ya wale watoto wanatoka kwenye mazingira magumu wapate sehemu, waweze kuhudhuria shuleni kwa kutumia zile hostel na mabweni. Lakini tutaendelea kuongeza idadi ya shule. Tumejenga zaidi ya shule 200 kwa kipindi hiki kifupi ili kuhakikisha kwamba watoto watembei umbali mrefu kwenda shuleni. Jambo la tatu ambalo tutalifanya, tutaendelea kuajiri walimu. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, mara baada ya kuapishwa, jambo la kwanza kabisa alilolisema ni kuajiri walimu, na tayari ameshatekeleza ahadi hiyo. Tayari sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI tumeshaelekezwa na tumeshatangaza, na Mheshimiwa Rais alituelekeza na tumeshatangaza ajira za walimu zaidi ya 6900. Watu wanaendelea kuomba kwenye mitandao huko. Tunategemea kufikia Jumapili tarehe 22, 23 tutakuwa tumefikia mwisho wa maombi, na baada ya hapo taratibu nyingine za uchakataji na ajira za walimu zitaendelea. Mimi nasema kwamba tuna changamoto ya mila potofu kwenye baadhi ya maeneo. Kuna baadhi ya wazazi wanawalazimisha watoto kuolewa ambao wako shule. Tuseme tu ambao mtoto mwanafunzi kuolewa ni kosa, wawaache watoto waendelee na shule. Lakini pia tuna changamoto pia baadhi ya mila potofu kuwaficha watoto wenye mahitaji maalum. Kuna watoto ambao wana uwezo mkubwa wa kiakili lakini wanafichwa ndani kwa sababu ya mila potofu kwamba yule mtoto akionekana inaonekana kama ni jambo lisilofaa. Tuseme tu serikali tumejenga shule, tumejenga mabweni, tumenunua vifaa kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Tuwaruhusu watoto waende shuleni. Juzi tu tumemaliza zoezi la kuwabaini watoto wote kabla hawajaingia darasa la kwanza, kuwabaini wale wenye mahitaji maalum na kuwapanga kwenye shule stahiki. Kwa mfano tumebaini kama huyu mtoto ana uoni hafifu, basi tunampeleka kwenye shule ambapo kuna walimu kwa ajili ya watu wenye mahitaji hayo. Kama huyu mtoto ni kiziwi, basi tumempeleka kwenye shule ambayo ina uwezo wa kumweza mtoto huyo kusoma vizuri. Kwa hiyo niseme tu wale watoto wote ambao wanapata vikwazo vinavyotokana na jamii yetu, ni vyema wazazi tuwe sehemu ya kutatua changamoto hii, wazazi, walezi na wanajamii. Kama unafahamu kuna mtoto amefichwa au ameolewa, toa taarifa. Toa taarifa kwa mamlaka za serikali zilizokuwa kwenye eneo lako na tutafanyia kazi. Kwa hiyo jukumu la kulea jamii hii ni letu sote. Sio jukumu la mzazi, sio jukumu la mlezi, lakini ni jukumu la jamii nzima. Ukiona kuna jambo linatekelezwa isivyofaa, toa taarifa ili tuhakikishe kwamba yule mtoto tunampatia nafasi sana watoto wengine. Tumekuwa tukifanya mambo mengi. Jambo la kwanza, tumekuwa tukifanya mashindano mbalimbali. Kama juzi chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambao wao ndo wana jukumu kimsingi la kimuundo na kisheria la kusimamia na kutoa miongozo jinsi gani tunaweza tukabaini watoto wenye vipaji na kuwaendeleza. Wameendesha mashindano makubwa sana yaliyokuwa yanaitwa Makisatu, na pale watoto wengi walihudhuria, na wale watoto walipatikana kutokana na mashindano yaliyokuwa yamefanyika kwenye ngazi ya chini, wakapatikana washindi, wakaenda kwenye ngazi ya juu. Kwa maoni yangu ni kwamba Wizara ya Elimu inafanya jambo jema sana. Na sisi pale wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wengi walipata zawadi. Na mashindano yao sio ya kwanza, mwaka jana walifanya mashindano mengine na karibu wabunifu 130 waliofanya vizuri kwenye mashindano yale ya mwaka jana wamechukuliwa na Tume ya Sayansi na Teknolojia kwa ajili ya kuendelezwa. Lengo ni kuwaendeleza ili ile idea yao waliokuwa nayo iweze kufika kwenye eneo la kuweza kuzalishwa au kubiasharishwa.
Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale Ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.